Huu ndio kweli kuhusu nguva. Ni mengi maswali yanayojiuliza binadamu, hivi ni kweli kuna samaki aitwaye nguva? Kuwa nami katika makala hii. Kwanza tuwe na uelewa kwamba nguva sio samaki, bali nguva ni mnyama. Nguva yupo na anaishi baharini, ila nguva hayupo kama vile wanavyomtafsiri watu kuwa ni nusu mtu na nusu samaki. Nguva ni mnyama ambaye ana uwezo wa kunyonyesha kwa maziwa yake, na anaponyonyesha humkumbatia mwanawe kama binadamu. Hii ni historia ya nguva. Nguva ni mnyama anayeishi kwenye maji kama alivyo kiboko, ambapo kuna wengine humuita ng'ombe wa majini kwa umbo lake. Nguva ni wanyama wanaoishi na kuzeeka kuanzia miaka 50 na huweza kugonga mpaka 70 na zaidi. Nguva hupendelea kula majani, ambapo huanza kupevuka kuanzia miaka 9 mpaka kufika 16. Nguva huyo huyo hubeba mimba kwa miezi 13 mpaka 16, ambapo nguva huzaa mtoto mmoja tu kwa kila mimba, sio kama binadamu, mimba moja pacha mbili. Mtoto nguva hunyonya kwa miezi 18, baada ya hapo hujifunza jinsi ya kutafuna majani. Lakini kuna sababu zinazopelekea nguva kufananishwa na binadamu. Ni kwa sababu nguva ana mikono miwili, kulia na kushoto. Pia nguva ana matiti saa 6 tena isiyozidi hata dakika moja. Nguva ni mnyama mwenye aibu sana, ambapo hapendezwi na kuonekanwa na binadamu kwa sababu ya aibu hizo. Nguva hao hao sifa zao ni kuwa hawazai sana. Kila baada ya miaka 3 nguva huzaa, na pia nguva ni mnyama ambaye ana uzito mkubwa sana, ambapo mtoto huwa na kati ya kilo 153 mpaka 200, na nguva mkubwa huwa na uzito wa kati ya kilo 400 mpaka 1000. Pia nguva ni mnyama mwenye rangi ya kijivu na umbo la mwili wake ni nyoofu na uso wa umbo la nguruwe. Kuna hatari kubwa ya nguva kutoweka duniani kwa sababu ya uvuvi haramu uliokithiri ndani ya bahari. Ila nguva hawapendi tafrani, kashikashi za hapa na pale, ambapo ikiwa hivyo nguva hukimbia na kuzidi kutoweka. Hivi unajua kuwa nguva analiwa? Takwimu zinaonyesha kuwa mnamo mwaka 2004 nguva alionekana katika delta ya Rufiji, ambapo alionekanwa mama na mtoto. Lakini nguva muda wote huwa na stress, maana anajua muda wote nguva anawindwa. Niliyekusogezea makala hii ni mimi wako Ali Haji Abdallah.